Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa Ali Karume, Waziri wa Masuala ya Utamaduni na Vijana, Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Waziri wa Wizara inayoshughulikia masuala ya Sanaa, Utamaduni, Habari na Michezo, Mzee Butiku, mzee wetu, na viongozi wote mlioko hapa na washiriki wenzangu, habari za asubuhi. Nimesimama hapa kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi, sio kwa sababu hii shughuli ni ya vyama vya siasa, lakini kwa sababu ndio chama ambacho Watanzania walikipa ridhaa ya kuongoza taifa letu, na kupitia kwenu naleta salamu za mwenyekiti wetu na rais wetu, salamu ambazo huwa ananipa kila mara ninapokuwa kwenye shughuli za kazi ya siasa. Anasema anawapenda sana, hata waangusha, na endeleeni kuliombea taifa na kuombea uongozi wake na yeye mwenyewe. Hiyo ndiyo salamu standard kila mahala. Pili, niwashukuru kwa kunialika na niwapongeze kwa kuandaa shughuli hii muhimu sana kwa taifa letu. Kama mnakumbuka, mwaka huu wote wa 2019 umekuwa mwaka muhimu kwa Watanzania kukumbuka maisha ya Mwalimu na kuenzi fikra zake baada ya kifo chake miaka 20 iliyopita. Na mimi kupitia kwenu niwapongeze Watanzania kwa kuendeleza utamaduni huo, na kila mwaka wa kumbukizi unakuwa na msisimko mkubwa zaidi kuliko mwaka uliotangulia. Na kwa wasanii hili ni jukumu lenu, kwa sababu kwa mujibu wa Mwalimu, sanaa ni roho ya taifa. Na kwa sababu shughuli hii inabeba jina la Mwalimu na imelenga kusherehekea maisha yake na kutambua mchango wake, salamu zangu nazielekeza kwenu kuwakumbusha mambo ambayo Mwalimu aliyasimamia kwa nguvu zote na angependa yaendelezwe. La kwanza ni muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Na kwa wasanii mtakuwa na mchango mkubwa katika hilo. Kwanza kuelewa historia yake ya kuasisiwa kwake, lakini kushiriki katika kuulinda na kuudumisha. Jambo la pili Mwalimu alilopenda lidumishwe ni lugha ya Kiswahili. Na katika hili tunafanya vizuri, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na nampongeza waziri wa sekta hii kwa kazi kubwa inayofanywa kudumisha na kuendeleza na kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Na jambo la tatu ambalo nisingependa tujadiliane sana, nitamwachia kila mmoja, ni Azimio la Arusha. Hili sasa ni la wanasiasa zaidi, lakini na nyinyi linawahusu, kwa sababu Azimio la Arusha liliweka misingi ya usawa, haki na kutukumbusha kwamba sisi hatuna wajomba, tunapaswa kujitegemea. Kama mnamkumbuka Mwalimu, jaribuni pia kuyasimamia haya mambo matatu: muungano wetu, Kiswahili chetu na misingi ya utaifa wetu. Asanteni sana.
Sisi ni Tanzania mpya.